Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe tena wapendwa katika Kristo na wasalimu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa hii. Hakika nimeona mkono wa Mungu, Mungu akinipigania na mambo yote pia kwa uhai. Tunamshukuru Mungu maana ni wangapi wametamani kuiona siku ya leo but hawajafanikiwa, lakini wewe mzima hapo, endelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna mafunuo mengine ambayo Roho Mtakatifu akituletea mafunuo bado tunajifunza kutoka kwa hayo mafunuo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia before niende mbali, pia tushukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna mabaya na kuna mazuri. So Biblia inatuambia we thank God, yani tushukuru Mungu kwa mambo yote. Ukiona liko hivi shukuru Mungu, ukianze kulalamika. So wengi wakiona mambo hayaendi vile walivyo kwa wametarajia, mtu anakataa kuendelea na maombi, anakataa kuendelea na wokovu. Lakini sasa hapo utakuwa unamkosea Mungu. Endelea na kazi yenye Mungu alikuitia. Huduma ni nyingi katika falme ya nuru. So Mungu anapokupa karama ana lengo na sababu. So endelea kufanyia Mungu kazi ili mwisho usije kudaiwa. Kama fumbo la wale waliopewa talanta. Kuna mmoja ambaye hakuitumia, aliiweka tu. So akadai Mungu ni mgumu, sijui hawezi mlipa. Aliongea maneno mengi machafu. Na ndivyo hivyo watu walivyo siku za leo. Wanapopewa karama wanaenda kuikalia, yani wanaiweka, haitumiki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mwisho utakuwa kama ule aliyenyang'anywa ile hiyo talanta, mwingine akapewa, so huyu akafukuzwa machoni pa Mungu. So nilikuwa na mafunuo ambapo ilikuwa ni ndoto, ilikuja kama ndoto. Mungu akanionyesha mambo ya hii kuchangisha changisha online. Like mtu anaweka video alafu unaweka nichangie. Ndio, si vibaya kuchangiwa pesa, but under a certain circumstance. Je, umesikia sauti ya Mungu kwanza? Swali lenye yafaa ujiulize la kwanza, sauti ya Mungu, Mungu ndiye aliyekutuma ukachangishe. Ya, kuna wengine wako na huduma na Mungu maybe anaona huyu mtu bila hii njia hataweza kufanya huu huduma ama hataweza kwenda mahali. So anampa hiyo ruksa ya kuweka nambari zake pale kwa skrini ili achangiwe. Lakini wale wa kukuja tu kufanya huduma ili wajinufaishe, Mungu hajapendezwa. Mungu alileta ile ndoto ili ujumbe huu ufikie watu wengi. So nilijipata nilikuwa tuna chat na mtumishi fulani kutoka Tanzania, sitamtaja, na ni maarufu sana na ni mwimbaji tena. Hope Roho Mtakatifu atawafunulia, lakini kwa hekima na kuficha kazi ya mtu, wacha nikamuhifadhi kidogo. Nilikuwa na chat na huyu mtumishi, nilipomuuliza nitume kwa namba ipi, kumbe kulikuwa na ujumbe tulikuwa tumechat hapo juu na nikasahau. Akatuma tena hiyo namba, alikuwa ashanitumia hapo mwanzo, yani katika message hizo niliona katika maono hizo message hapo juu nikaona kuna namba, lakini sijui nini ilitokea tena, nikamuuliza kwa namba ipi tena, akairudia hiyo hiyo yenye nilikuwa nimekuwekea pale. Sasa akasema hiyo hiyo yenye nilikuwa nimekuwekea hapo juu, akaiandika tena, akaitype tena. So mimi kutaka kumtumia pesa, moyo ulisita. Kuna vile nilipitiwa na kitu ambacho kilinifanya moyo wangu ama kilinipa ugumu wa kutotaka kutoa hizo pesa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nikaachana na hiyo. Nilipofika mahali pa kuwa na ugumu wa kutoa pesa, hiyo ndoto ilikuja ikakata, yani iliishia hapo. So nilipokuwa na tafakari tu ni vipi Mungu anataka watu wachange pesa ama Mungu anatry kuongea nini. Ndio Mungu akaniambia kuna wengi ambao wameingia katika huduma kwa kujinufaisha. Sasa mapato yao ni hapo. Hata Mungu kama hajakuongelesha uchange pesa, we unaenda kuchanga pesa. Lazima usikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni muhimu sana kufuata kile ambacho Roho Mtakatifu anakuhimiza kufanya. Maana sometimes Mungu akifika mwisho ndio huwa unaona amechukizwa, ndio anaanza kuleta neno ama anafunulia watu kuhusu mtu fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So the main important point here ni yani kazi ya Mungu usifanye kama Biashara. Sasa watu wengi watakuona kama wewe ni mtumishi wa uongo juu most of the time unaona ukichangishanga tu pesa, ukifanya video moja you want money, unachangisha. Mungu aliyekutuma katika huduma wake anajua vile atakuprovidea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaomba tu Mungu, mimi hii njia yafaa niende hivi na hivi. Mungu akiona umeingia kwa utumishi kwa sababu ya kujinufaisha, japokuwa utaendelea, lakini sasa mwisho ukikuja ukihukumiwa kwa hicho kitu, ukikuja ukahukumiwa kwa hicho kitu. So ni muhimu sana kuuliza Mungu, ndio yafaa support ikue kwa watumishi, Tutoe sadaka zetu kwa watumishi. Lakini sasa kama Mungu ameongea, kama Mungu hajahusika hapo, huwa inamchukiza Mungu sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi huwa wanakurupuka tu, nichangie. So tutasoma kitabu cha Hagai 2:8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Unaona, fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana. So unapokosa pesa ama unapopungukiwa, nendaga kwa magoti ukaulize Mungu, ni njia gani nitatumia ili nipate hizi fedha, unaona? So Mungu anaweza tuma tu mtu mmoja akakubariki, ama anaweza kuambia, na ndio nimesema, narudia tena, Mungu anaweza kuruhusu ukachange pesa. Sio eti kuchanga pesa ni vibaya kabisa kabisa, lakini if God amekuongelesha akasema kwa njia hii mimi nitakuwezesha kupitia kwa njia ya mtandao, pale utaweka namba yako. Lakini sasa wengine vile nilivyosema wamefanya kuwa mazoea, so hata amesahau kazi ya Mungu, unaona? So atakuja tu na video moja akiwa na lengo kuwa nikifanya hii video, nikipost nitafanyaje? Nitajipea faida kupitia watu. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kama unafanya kazi ya uongo kama hawa manabii wengine tu, mko katika kundi moja, so hakuna tofauti hapo. Bwana asifiwe. So ninaendelea. Mungu anachukizwa sana na watu kuingia katika huduma kwa kujinufaisha. Mungu aliyekupa huduma ndiye atakaye kusaidia kwa kila jambo. Wakina Yona walisaidiwa na Mungu. Yeye akikutuma mahali anajua exactly yafaa uende mahali fulani. Mimi uulize Mungu pesa. Mungu mwenyewe atakufanyia njia pasipo na njia, lakini wewe usiende kwa mawazo yako kutaka kujinufaisha kutoka kwa huduma wa Mungu. Bwana asifiwe. So, wengi siku ya mwisho tusije tukahukumiwa wapendwa, kwa sababu ya vitu vyenye tunajua. Waona, usiende na speed kwa kazi ya Mungu ukitaka kujinufaisha. Heri hata uteseke, uingie kwa mfuko wako ukatoe extra things kama uko na pesa, yani uinvest sana kwa ufalme wa Mungu kwa kutumia pesa zako kama uko nazo zile chache tu, kama kuna uhitaji utafanya nazo. Lakini ile ya every time uko kwa mitandao, hata kitu chenye hakihusiani na Mungu, so uko tu na shida yako ambayo umepata, kama maybe gari lako limepata shida, mambo yako ya kibinafsi ambayo Mungu, hata kama hiyo gari inakupa faida, unaweza itumia kwenda place kuinjilisti ama kufanya mambo kama hayo. Mungu chenye anamaanisha ni kwa usizoee kuomba pesa kama Mungu hajahusika. Bwana asifiwe. Kama Mungu hajahusika na mambo ya mchango usifanye, please. Unajua sasa makosa nayo waweza omba msamaha, lakini ikikuwa ni mazoea, ni kama siku moja waweza patikana ukashindwa maybe kutubu, na hiyo kitu itakuja kukuletea madhara baadaye hapa duniani na hata baadaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tusijisahau tukabase more kwa mafanikio ama faida zetu, tukasahau Mungu. Ukakuwa tu unatengeneza video ama unatengeneza ujumbe kwa sababu ya umaarufu na fedha. Hapo Mungu amechukizwa sana. Mungu amechukizwa, na ndio maana ameleta maono hayo. Ni wengi, si mmoja. Ameona imekuwa biashara na imekuwa kitu ya kawaida. Ndio maana Mungu ameongea. So na mwenye masikio atasikia, lakini kama ni wale wa kupuuza pia puuza, as long as mtu ametoa ujumbe, hiyo damu haitadaiwa mikononi mwake. Ezekieli 33 mstari wa 3. As long as umeambia huyo mtu kitu, damu hiyo haitadaiwa mikononi mwako. Lakini unaponyamaza, hilo pigo likija, Wewe ulitumwa au kusema kwa sababu umeogopa ama kwa sababu unataka kufichia yule mtu aibu ama unataka kumuhifadhi aendelee kufanya maovu, basi wewe na mtu ule pamoja, damu yake itadaiwa mikononi mwako. Wewe utalipia na yeye pia anaweza lipia, maana hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni wala, yani hakuna kinyonge. Yeye ana dhambi, pia wewe una dhambi, so nyinyi wote mnaweza pata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu atafunua mengine na mengine, tutaendelea kujifundisha. Ni hayo tu, mbarikiwe. Shalom.